kwamba commission hii itayoundwa itaweza kusimamia kweli na haki na irejeshee watu uhuru wao, wale wote ambao bado wanashikiliwa katika njia ambazo si za utaratibu wa kawaida. Na rais apige marufuku kitu kinachoitwa task force ya vyombo vyake vya ulinzi na usalama, yeye kama amiri jeshi mkuu, kwa sababu vyombo hivi havifuati sheria, vinatumia utashi wa watu binafsi. Askari hawa naowataja, wengine wamehusika katika mambo ya kihalifu ya kitapeli kwa kutumia mwavuli wa jeshi la polisi. Haya mambo yafanyiwe uchunguzi. Wanahusika wanajua Mbowe nasema kweli. Rais afikirie tena. Mwaka jana ilipitishwa sheria ya usalama wa taifa. Sheria ya usalama wa taifa iliyopitishwa bungeni tarehe 14 mwezi wa Julai mwaka 2023. The Tanzania Intelligence and Security Service Amendment Act of 2023. Sheria hii, ndugu waandishi wa habari, katika kifungu cha 4.3 kinatoa haki ya maafisa wa usalama wa taifa. Narudia, sheria hii kwenye kifungu cha 4.3 miongoni mwa mambo mengine kinatoa ruhusa kwa maofisa wa usalama wa taifa kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu kukamata watu wanaowadhania wao wanahatarisha usalama wa nchi. Sasa usalama wa taifa katika nchi yetu hawana mfumo ulio rasmi wa kukamata, kuhifadhi, kushtaki kama ilivyokuwa polisi kupitia PGO. Ndio sababu watu wakipotelewa watu wao wanakimbilia polisi, ambako tunajua ndiko kwenye utaratibu wa kisheria. Kumbe leo kuna mamlaka nyingine ya kiusalama inakamata watu, hatujui wanawapeleka mahabusu wapi, hatujui wanawachaji na nini. Zamani usalama wa taifa wanamhitaji Mrema, watashughulika na polisi, polisi itamwaresti Mrema, Mrema ataingia ndani ya mahabusu kwa utaratibu wa kipolisi, wale watamchukua kule, watamhoji wanachokitaka. Sheria hii mwaka jana imepitishwa na bunge. Usalama wa taifa anaweza akajitokea popote, akakudaka popote, akapotea na wewe hujui amepelekwa mahabusu gani, kwa utaratibu gani, na huna mahali pa kuuliza. Hii ndio sehemu ya majibu ya sheria ile. Tunataka rais wa repeal, wafute kifungu hiki ambacho kinatoa nafasi kwa maofisa wa usalama wa taifa kwenye nchi hii kuwakamata raia bila kutoa maelezo mahali popote, bila kuwapeleka vituo vya polisi, bila sisi raia kujua tunapelekwa wapi ama ndugu zetu wahanga wamepelekwa wapi. Nimemtaka rais kwa sababu leo mamlaka zote za vyombo vya ulinzi na usalama kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo imerejeshwa kwenye mamlaka ya rais. Kwa maneno haya ambayo nanukuu kwenye sheria: The service shall operate as one of the defense and security organs under the general superintendence of the president. Sheria ndio imesema. Kwa hiyo siwezi nikamtafuta waziri mkuu nikamuuliza hili, namuuliza rais wa nchi mwenyewe, amiri jeshi mkuu, kwa sababu sheria imesema vyombo vyote vya ulinzi ikiwemo usalama wa taifa vitaongozwa moja kwa moja chini ya ofisi yake. 4.3 ya Tanzania Intelligence and Security Services Amendment Act of 2023. Rai yangu kwa Watanzania, tufike mahali tusiendelee kupiga magoti wakati tunamalizwa. Rai yangu kwa Watanzania, Yeyote anayekuja kujaribu kuaresti mtu bila kujitambulisha adequately, kataeni, resist. Yaani tusikae kama maboya, mijitu inakuja na magari ambayo sio magari rasmi ya polisi, magari yenye namba za kiraia, wenyewe wamevaa nguo za kiraia, wengine natambua na rastaman, ni marastaman, wanakuja wanakamata watu kama kuku, watu wanawaogopa, wanaondoka nao, wala hawajitambulishi. Raia tufike mahali tukatae kukamatwa kama kuku. Mtu ambaye hawezi akajitambulisha, sizuii vyombo vya dola kufanya kazi yake. Kama ni polisi wanataka kumwaresti Mbowe, wanataka kumwaresti Mnyika ama dada yangu Catherine, wamfuate wajitambulishe, sisi kama PGO inavyoelekeza. Utamaduni wa kukamata watu kama mnakamata kwale porini si sahihi. Kwa hiyo Watanzania na sisi tunatakiwa kuwa vigilant. Tusikubali kila tunachofanyiwa tukakidaka katika ujumla wake. Kwa hiyo ndugu zangu, hili tumelizungumza kwa Watanzania na vyombo vya habari. Sisi kama chama, katibu mkuu tunamwomba na timu yake ya secretariat wapeleke waraka mahususi kwa rais ya haya anayoyazungumza hapa. Kama hataelezwa na watu wake, basi sisi tutampelekea barua moja kwa moja. Rais, chukua hatua, Watanzania wanaugua, wanaumia, wananyanyaswa, wanauawa. Kwa leo nilimalizie hili la udukuaji. Sisi kama chama tunaungana na wengine wote, wadau wengine mbalimbali ambao kwa njia moja ama nyingine wameamua kuchukua riski, kuchukua wajibu wa kutetea the voice of the voiceless. Waandishi wa habari, nimewaalika kuzungumza na familia za wahanga ambao wako hapa, ni wachache. Tumesema tutawatambazia taarifa za uchunguzi za BBC, taarifa za timu yetu ya chama ikiwa chini ya Boniface Jacob na timu na taarifa nyingine ya TLS, Tanganyika Law Society, ili iwape urahisi wa rejea katika mambo yenu ya habari. Uchunguzi wetu umetufikisha wapi? Tumechunguza kama chama kutoka vyanzo vyetu vya ndani na kutoka vyanzo vingine vya ndani ya jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Sasa nitaeleza kwa kifupi sana ni nini tumekigundua, ni nani tunawanyoshea kidole, ili jeshi la polisi na hao wahusika wengine watusute, watuambia Mbowe na Chadema mnasema uongo. Uchunguzi wetu unatupeleka wapi? Moja, kuna kitu kinachoitwa kwenye kanda maalum ya Dar es Salaam, Task Force ya ulinzi na usalama. Task Force hii ilipoundwa kwa mara ya kwanza, iliundwa ikishirikisha wadau kutoka jeshi la polisi, usalama wa taifa na hata jeshi la wananchi. Katika hatua za baadaye, jeshi la wananchi liliondoka katika operation hii. Na task force hii ilivyoundwa kwa mara ya kwanza, iliundwa kama kikosi maalumu cha kupambana na wizi kikiitwa anti-robbery. Nisikilize kwa makini. Hawa walianza kama kikosi cha anti-robbery ambacho kinasimamiwa au kiko chini Kiko chini wa ZCO, Zonal Crime Officer wa kanda maalum ya Dar es Salaam, ambaye sasa hivi anayeongoza ofisi hiyo anaitwa ACP Faustin Mafwere, Assistant Commissioner of Police Faustin Mafwere. Huyu ndio mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai katika kanda maalum ya Dar es Salaam, na ndio huyu ambaye anasimamia moja kwa moja kikosi cha anti-robbery. Kabla Mafwere wako waliomtangulia, na mzungumza Mafwere kama mwenye ofisi leo. Operation Center ya kikosi hiki iko Chang'ombe, iko Chang'ombe, kituo cha polisi Chang'ombe kwa nyuma. Na mtambue kikosi hiki hakiingiliwi na mfumo wa kawaida wa utawala wa polisi. Kwa hiyo hakiopereti ndani ya vituo vya polisi, wala hakiopereti kwa kutumia taratibu za PGO, Police General Order, ambayo inatumika na kuelekeza namna ya kukamata, namna ya kushtaki na vitu kama hivyo. Hawa hawana utaratibu huo, wana utaratibu wa kioperation. Na nyuma ya kituo cha polisi cha Chang'ombe, bezi ya watu hawa ya operation ipo na imetengenezewa uzio wa mabanzi ya mbao. Pale ndani wanateswa watu, wanaumizwa watu, wanafinywa watu. Pale ndiko mateso makubwa ya raia wa Tanzania yanapopitia. Kwa taarifa tulizonazo kwa mwaka huu na sehemu ya mwaka jana, wako Watanzania zaidi ya 200 katika ukanda huu na nje ya ukanda huu, ndani ya kanda hii ya Pwani, Dar es Salaam, na nje ya kanda hii, ambao hawajulikani walipo. Sio hawa 80 ambao wameripotiwa hapa na TLS, ni zaidi ya watu 200 wamepotea. Na mambo haya ni mwendelezo wa maelekezo ya viongozi wa serikali ambao huko nyuma walipata kusema shughulikeni nao. Yaani kwamba sasa yawezekana baadhi ya watu ambao wamepotezwa walikuwa wana jinai zinazowahusu. Inawezekana. Lakini hakuna jinai kwa sheria na katiba ya nchi yetu inayoruhusu vyombo vya dola kuhukumu mtu kwa jinai aliyoifanya bila kumfikisha kwenye mahakama za nchi yetu. Kwa hiyo hapawezi kuwepo kisingizio chochote kwamba huyu tuliyemshughulikia ni panya road ama huyu tuliyemshughulikia pengine ni mwizi. Hakuna justification. Hata mwizi anapaswa kupelekwa kwenye vyombo vya sheria katika nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari na viongozi wenzangu na Watanzania mnaonisikia, sisi kama chama tumesema tuyaseme haya kwa sauti ili yasikike zaidi, tukiwaunga mkono Legal and Human Rights Center ambao tuna taarifa leo wamefungua kesi katika mahakama kuu katika utaratibu wa habeas corpus kuwataka polisi na vyombo vya dola viende mahakamani vikaeleze Soka yuko wapi, Mlai yuko wapi, Mbise yuko wapi, waliowateka siku ya tarehe 18 saa 5 asubuhi. Kama wana makosa watuambie vijana wetu, viongozi wetu hawa wametenda kosa gani? Kama nilivyosema, Utekaji huu umeambatana na mauaji. Awali watu waliokuwa wanauawa kienyeji nje ya mtaratibu walikuwa wanapelekwa muchware. Wengine kama kina Sativa walipelekwa kwenye pori la Katavi wakaliwe na fisi, kwa sababu wanasema Katavi ndio pori lenye fisi wakali ambao hata mfupa wanautafuna kama biskuti. Mwenyezi Mungu akupenda akamuokoa. Sativa alikamatwa na kikosi hiki cha Mafwele, na Mafwele anajua